Linda, nimekuleta kwenye haya mazingira kuonyesha kuwa sio sehemu ya wazee au vikongwe, ni sehemu ya sisi vijana. Lakini wewe unapoelekea unaelekea kama hao hao wazee. Mume wako amekuwa wa kulala, sio mchana, sio jioni, sio usiku, anakufuga kama mbuzi. Kwa hiyo wewe hauwezi ukatoka ukafanya biashara yoyote nyingine.
Dada, sasa unataka nifanyeje?
Kwani hauwezi ukatoka nikakupa biashara yoyote ya duka? Nilikuwa na plani nikuweke kwenye duka eh? Na wewe uwe na biashara.
Siwezi. Na mwanaume mwenyewe siwezi nikamwacha.
Mimi nilikuwa na mawazo nikufungulie duka.
Siwezi. Imeandikwa mtavumiliana kwa raha na shida. Kwa nini wakati wa shida nimkimbie? Sio vizuri.
Sasa mwanaume mwenyewe anakaa amelala, hana uwezo hata wa kuamka, hauna biashara yoyote. Hivi unafikiri mtaishije bila hela? Hata kama unampenda mume wako unaweza ukaenda ukatafuta biashara yoyote ukafanya. Kama unataka kurudiana na mume wako unaweza ukarudiana naye.
Yaani dada, kwanza wewe unachekesha. Stori zako.
Kwa ndo hutaki eh? Jamani Linda, kwa ndo unanikatalia hivyo.
Dada Rebeka, elewa hivyo. Mimi mume wangu siwezi nikamwacha, siwezi. Tena siwezi. Nielewe hivyo.
Toka Linda ufanye biashara, mwanaume ukiwa unampenda mtarudiana na
Kufanya nitafanya, kufanya nitafanya, lakini kwanza mume wangu apone. Yaani dada Rebeka, elewa hivyo. Siwezi nikamwacha mume wangu. Tena huyo hapa anapiga.
Jamani. Kwa ndo unaenda.
Ndo naenda hivyo.
Kama dele unashinda kwenye soga, time is over, life kama foda.
Asante. Halo.
Usije ukahisi umelogwa, kama dele unashinda kwenye soga ma. Pambana mwanangu, mekuzaa kwa kupambana, kazana mwanangu, mekulea unilema. Pambana mwanangu, mekuzaa kwa kupambana, kazana mwanangu, nkizeeka unitunze ma.
Justa, hebu njoo kwanza ukae.
Abe dada.
Justa mdogo wangu, kuna kitu nataka nikushauri.
Nakusikiliza dada.
Kabla yako palikuwepo mdada mwingine wa kazi, alikuwa anaitwa Linda. Akashawishika, akaolewa. Sasa juzi nilimkutana papa kiguu na njia, ananuka kikwapa, atabiriki, amepauka pau. Sasa mdogo wangu, najua hela tunayokulipa ni hela nzuri tu, ukijiwekea malengo unaweza ukafungua hata duka, hata saluni. Mambo ya wanaume kiyakimbilia yanakuharibia. Cha kufanya, fanya kazi yako vizuri, na wewe kesho uitwe bosi. Wanaume ukiwa na hela atakuthamini, hauwezi ukawa kama Linda. Si unaona mimi najishughulisha na biashara yangu mimi, mambo ya wanaume aka. Si ndio mdogo wangu?
Ndio dada.
Haya, unaweza ukaenda.
Haya dada.
Madam tayari hapo.
Tayari.
Eh.
Lakini kwa nini hii tuyokuwa tumeiweka imewahi kuzeeka mapema?
Ni kwa sababu kuna sometimes unakuta makampuni yanatoa vifaa fake. Ila hiki nilichokuwekea ni original.
Kwa unamaanisha hii uliyoiweka ni original eh?
Eh.
Oh.
Ela tena madam, achana nayo tu.
Hey. Niachana nao hapa, tuko hapa kwa ajili ya hela.
Acha tu, utapatia simu nyingine.
Ewe kaka ni mkarimu.
Hata usiwaze madam.
Haya.
Eh.
Vipi dogo?
Safi kaka.
Kama kawa.
Kwema kwa fresh.
Sio umemaliza?
Nimemaliza hapa mimi.
Eh? Ilikuwa show kali sana.
Bwana mimi
Eh? Show ilikuwa kali sana ndugu yangu.
hivyo tu, ilikuwa kazi ndogo yenyewe.
Eti.
Eh.
Kweli kweli. Safi sana ndugu yangu. Dogo. Kwa ndugu yangu. Vipi lakini? Sasa vipi mdogo wangu, mbona naona manzi natoa hela afu mwisho wa siku naikataa?
Kaka, si unaelewa ile issue niliyopanga juzi ile?
Ya nini tena mdogo wangu? Unataka uingize mapenzi na kazi? Eh?
Kaka, mtu kama ushamuelewa ndo hivyo.
Mdogo wangu. Sasa ndugu wangu kweli umeendelea. Kama umefikia hatua, unalipwa alafu sometimes unakataa pesa. Uko vizuri. Sasa kumbe haina haja ya kukaa garage sisi.
Hamna kaka, useme hivyo bana.
Uhakika yani kama unapewa pesa unarudisha.
Hapana.
Haina haja sisi kukaa garage.
Kaka, mbona hivyo lakini?
Eh? Unazingua sana mdogo wangu. Basi sawa, poa mdogo wangu. Wewe twende basi tukasikilizie. Haina utapata dili nyingine. Wewe umezingua.
Kaka. Kaka. Kaka.
Oh, Manzi.
Habari.
Salama ni vije?
Poa.
Mnyama kama kawa.
Hey.
Ah, naona uko hapa tu unakula mema ya nchi.
Hey, karibu ukae.
Unakula upepo.
Hey.
Ah, naweza nikakaa.
Hey, karibu ukae.
Au kuna sponsor naweza kaniletea eh? Au sio?
Hapana, kaa. Hamna.
Ah, siamini wewe. Ha, niambie.
Uko poa?
Niko poa. Za tangu siku ile.
Ni nzuri.
Anikuta mwenyewe na nyodo kibao nini? Eh?
Hamna.
Ah, niambie.
Jamani, nashukuru kwa msaada wako. Fundi alikuja akanitengenezea gari.
Oh, sinaga, yani mimi sinaga longolongo. Na mimi nisingeweza kuletea mtu wa kusuasua of course. Eh, kwa tatizo lako liliisha vizuri.
Liisha.
Safi sana.
Unatumia kinywaji gani?
Ah, mimi natumia kinywaji chochote ambacho ukiweka angalau kinachemka chemka, yani kina
Unamaanisha kilevi?
kama kawa.
Oh.
Kwa hiyo wewe hautumii?
Hapana.
Hakuna noma. Ah, mudu.
Ngoja nimuite mhudumu. Mhudumu! Hebu njoo. Lakini sasa kaka,
Oh.
kwa mfano hii pombe ukiinywa inakusaidia nini?
Ah, pombe. Faida ya pombe? Ah, faida ya pombe hujui?
Hapana.
Ah, sasa sisi pombe tukizinywa hakuna faida nyingine zaidi ya kwamba zinatuamshia mzuka.
Zuka.
Unajua sisi marapa nini nini zinatuamshia mzuka. Kwa hiyo unakuwa kwenye mistari, yani unatilika kama maji. Sawa, kama maji. Au nikupe sample nini?
Kupe sample, umeshaisahau nini mistari yangu?
Hapana.
Nikupe sample?
Jani.
Aha, sasa kwa mfano unakuja hivi, sorry. Sorry, ngoja kwanza ni simu inaingia, ngoja kwanza ni mwambie naye asinisumbue bwana.
Nani huyo?
Nikupe sample. Ha, ghafla pu unaona hii mashine, mara unazungusha huu mimiri, mtoto wa kitajiri, yani ni mlo kamili. Da ya kiwa da, unaweza kushangaa mataa ya mistari kama yao. Nikupe wa Kinyambo. Sisi kabila yetu ni Kinyambo, kwa hiyo nikupe wa Kinyambo.
Na yenyewe unaweza ukanipa.
Haya, sasa sikia ninashuka kwihobona kureba reality ndasubire kurumba omutima gukakuhabira nkomuzigo rukamba niwe nkondi kunda niwe nyine ho mururumba abandi tindi kubenda hobwe bakanyete ngumba maguru g'omutumba mundori nkenyabumba ha nosemeza omukazano nka Steven Kanumba ya in fact ombra mission oba nosigara ha mutima omutima gwanje kwizuraho obundi bwona.
Kumbe unaweza?
Hiyo lugha naijua.
Hapana, sijui.
Basi sasa hiki ndio faida ya hiki kinywaji.
Oh, kumbe.
Kwa hiyo sasa wewe kwa nini usitumie?
Hapana, mimi sijawahi.
Ah, bwana sasa ukitumia ukajua raha yake. Raha yake hii utasimulia mwanangu.
Si.
Mimi kuninyima hii aisee.
Niende toilet mara moja na kuja.
Hakuna mbaya wala nini.
Poa.
Pamoja sana.
Indo dunia kila kukicha kushindana na jua, sibweteke ma omba na dua, kilichofichwa mwenzako anajua. Sibweteke mama, ukiniota na njia, ukichagua kusinzia utaishia kuziota kwenye ndoto. Dunia na gunia kama dero napitia kwenye maisha ya msoto. Ujana maji ya moto, siruhusu kukatishwa zako ndoto. Wanaokupenda wamefata maokoto, watakimbia ukirudi kwenye msoto. Mama pambana mwanangu, mekuzaa kwa kupambana, kazana mwanangu, mekulea unilema. Pambana mwanangu, mekuzaa kwa kupambana, kazana mwanangu, nkizeka unitunze ma.
Weekend unaisikiaje yani?
Nzuri.
Sasa hapo unasema nzuri lakini kome umepiga mambo kama haya. Hapo weekend ndio inakuwa nzuri zaidi ya hivyo unavyoizania we nzuri.
Kumbe.
Tunaweza tukaendelea, tunaweza tukaendelea, tunaweza tukaendelea. Yaani hapo mwenyewe mzuka imeshapanda. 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 Ushasikia eh? Kwa hiyo weekend tunakuwa yani wanakuambia tu siku ambayo unaihesabu ni ile ambayo umeweza kuifurahia.
Kweli.
Yaani siku zingine zote wanakuambia usizihesabu, yani hesabu kesho leo yako, au sio? Yaani siku ya leo yako ndio una enjoy vitu kama hivi nini. Shaona mambo kama hayo.
Nimeshaona. Mazuri. Nzuri.
Au sio? Leo unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri.
Nzuri sana. Sasa unapokuwa na sisi utajisikia vizuri zaidi ya hapo.
Kweli eh?
Kweli.
Na mimi nimeshaona.
Umeona nini?
Nimekuwa na furaha sana sana.
Unajisi furaha sana. Sasa ndio wanakwambia siku yako inabidi uenjoy. Unajua kuenjoy wewe?
Najua.
Unajua kuenjoy wewe? Unajua kuenjoy wewe? Unajua kuenjoy?
Ndo wanakuita kuenjoy. Kuenjoy na masera. Kuenjoy na masera. Kuenjoy na masera. Mama la mama. Fanya kuamka basi wewe uende kupumzika. Fanya kuamka uende kupumzika. Uende kupumzika. Au sio?